Na mtazamaji, kivumbi kikali kimeweza kushuhudiwa mitandaoni baada ya seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina pamoja na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed kuweza kughadhabishwa na kumjibu ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya maneno aliyoweza kuyazungumza juu ya serikali siku ya leo. Seneta wa Narok Ledama Olekina pamoja na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed wamechukua msimamo mkali dhidi ya madai ya hivi majuzi yaliyotolewa na naibu rais Rigathi Gachagua. Katika kauli yake, naibu rais alifananisha serikali na kampuni ya kibinafsi ambayo wanahisa wakubwa wananufaika zaidi kuliko wale wanaomiliki hisa chache. Dai hili limezua mijadala na mijadala mingi nchini sasa hivi. Junet Mohamed katika taarifa iliyochapishwa kwenye Twitter alielezea kushtushwa kwake na matamshi ya naibu rais Rigathi Gachagua. Alihoji ni vipi serikali ambayo inafaa kuhudumia Wakenya wote bila kujali itikadi zao za kisiasa inaweza kuwanufaisha waliopigia kura mamlakani. Aidha, alidokeza kuwa Wakenya wote wanalipa ushuru na kwa hivyo wote wanapaswa kupokea upendeleo sawa kutoka kwa serikali. Kwa upande mwingine, Ledama Olekina hakumung'unya maneno alipokuwa akikosoa kauli ya naibu rais. Kwa maoni yake, hisia alizitoa Rigathi Gachagua ni dhihirisho tosha la uzembe wake kama kiongozi. Alitaja madai ya naibu rais kuwa ni wazimu wa hali ya juu na akahoji inakuwaje kiongozi wa aina yake atoe kauli za ovyo. Wabunge hao walikuwa na maoni kwamba serikali inafaa kuhudumia Wakenya wote kwa usawa bila kujali itikadi zao za kisiasa. Walisema kwamba serikali si kampuni ya kibinafsi na kwa hivyo haiwezi kuendeshwa kama kampuni moja. Wajibu wa kimsingi wa serikali ni kutoa huduma kwa Wakenya wote bila kujali hadhi yao katika jamii. Nikirejelea maneno yake Rigathi Gachagua ambayo yameweza kuzua hisia kwa viongozi hawa wa ODM, nikinukuu alisema, "If the government of the public of Kenya has become a," kumradhi, maneno yake Junet Mohamed haya ambao ninanukuu kama unavyotazama kwenye screen yako, ndiye aliyesema hivi: "If the government of the public of Kenya has become a company with the shareholders, then how will all Kenyans pay taxes to a company belonging to two individuals?" Haya, Ahmed Nasir Salo akaweza kumtaga hapo wakili Ahmed Nasir. Ehe, tukiangalia upande wake Seneta Ledama Olekina, kama unavyotazama kwenye screen yako, alisema hivi: "I have always held the view that Rigathi is completely incompetent. Today he proved me right. How on earth can he say government is like a company with a few shareholders? Madness of the highest order. I should lend him my pipe, maybe, just maybe he will see the light." Hayo nayo ni maneno yake Seneta Ledama Olekina dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, nawe pia maneno yako ni yapi kulingana na maneno au hoja yake Rigathi Gachagua ya kusema ya kuwa serikali ya Kenya Kwanza ni kama kampuni? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.